Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko G, lakini katika siku ya leo tuko timu kubwa kabisa ndani ya studio zetu za Simamia TV hapa Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Kwa hiyo kabla tujaanza kipindi chetu cha siku ya leo, wajitambulishe kwanza timu ambayo niko nayo hapa ndani ya studio zetu.
Okay, mimi ni Aunty Julie ndani ya Simamia TV. Karibu katika kipindi chetu cha leo.
Mimi ni Mwafrika, napatikana ndani ya Simamia TV. Nikukaribishe kutazama vipindi ambavyo vinapatikana hapa ndani ya Simamia TV. Lakini vile vile tukukumbushe msimu huu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya, tuna ofa kabambe kabisa kwa wewe ambaye una bidhaa zako, matangazo yako, uje kutangaza nasi kwa gharama nafuu na nzuri kabisa.
Yeah, okay. Katika siku ya leo mjadala, tuna mjadala mpana kabisa, mzito kabisa, na tuna mada ambayo itamgusa kila mtu naamini. Kwa mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV, jiandae tu kucomment na kuandika maoni yako hapo chini. Wiki hii iliyopita tumeona kuna video zimekuwa zikitrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vingi vya habari, ambapo Juliet alionekana amefunga ndoa na kijana. Yaani tunaweza tukasema ni kama mama amemuoa au ameolewa na mwanae. Najua mnanielewa. Hii sijui tunaiwekaje? Hivi yule ni kibenteni au tunamuhitaji?
Ah, ni maisha tu.
Yule ni kibenteni. Yaani kwa lugha ya mtaani sasa tunasema mwanaume anapomuoa mwanamke anayemzidi anaitwa kibenteni au inakuwaje?
Ah, mseleleko, mseleleko. Wenyewe wanasema
Seleko.
Kwa lugha ya kawaida, lugha ambayo jamii wamezoea ama lugha ya mtaani wanasema ni kibenteni.
slow Benten Mario.
Lakini vipi kama nikisema sio kibenteni? Kwa sababu
Ngoja kwanza. Huyu anatetea kwa sababu mama aliyeolewa majuzi huyu anaitwa jina lake la halisia Aunty Julie.
hapana, hapana. Sikia nikwambie, kumbuka kuna mapenzi, kuna kitu kinatokea kama mapenzi baina yao.
Lakini kiufupi, ngoja kabla tujaanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri nimweke sawa mtazamaji ili tuende sawa kwenye mada ya siku ya leo.
Sawa.
Mtazamaji, tunazungumzia watu ambao wanaoa ama kuolewa na watu ambao wamewazidi umri. Hii imekaaje? Tunakuja sasa sisi humu ndani, hebu tulijadili hili linakuwaje? Yaani mimi na umri wangu huu unaenda kuoa mtu ambaye analingana umri na mama yangu, hii inakuwaje? Au binti kama Julie, ya Aunty Julia hapa anaolewa na jibabu linamweka ndani, sponsor wenyewe anasema hii imekaaje kwanza?
Hii haiwajumlishi wale ambao bado hawajaoana lakini wana wachumba ama wana wapenzi ambao wamewazidi umri.
Tunaweka wote. Yaani ukideti na mtu anakuzidi umri, kwa nini usideti na mtu ambaye mnalingana?
Haijalishi, labda naweza nikawa nimempenda Anko G, usikalili. Kuna upendo unatokea. Mimi naweza nikampenda lakini ananizidi umri, ana miaka 40, ana miaka 50. Ni sawa, tumependana. Kwani shida tuna date umri au tuna date mapenzi?
Hasa Aunty Julie, Aunty Julie tulia, tulia. Tulia Aunty Julie. Wewe una miaka let's say 23
Ehe.
au 22, wengine mpaka 20, wengine mpaka 18.
Haina shida.
Una deti na jibabu lina miaka 50. Wewe unataka likufie.
Anifie kwa lipi?
Ila
Hebu subiri kwanza
Anifie kwa lipi?
Mwafrika, subiri.
Anko G.
Mwafrika. Mimi nadhani hapa ni kimaslahi zaidi. Yaani mtu anaangalia jibabu hili miaka hii 15 hivi nitakata moto.
Kwamba akifa atalisi ama
Nikata moto napata urithi. Au unazungumziaje?
ngoja mimi labda niweke sawa kidogo kwa mimi, kwa uelewa wangu. Unajua kwa upande wa mwanamke kuwa umri mdogo afu kuwa na mwanamume ambao ana umri mkubwa, kwa mila za Kiafrika ama hata baadhi ya dini sio kitu cha ajabu. Na huwa hata mitaani hakistushi, kwa sababu hata zamani enzi za mababu zetu unakuta mbabu ana miaka 60 lakini bado ana kabinti ambako kanafanana na binti yake wa mwisho ameoa. Umeona? Lakini issue hawa sisi vijana, mimi na miaka labda 25 lakini nachukua mama mwenye miaka 50 au 40. Huwa hata kwenye mtaani huku mitaani kwetu tunaenda picha mbaya sana.
40.
Na ndio inaongelewa, unaitwa Mario. Kuna majina mengi unajua Mario, unalelewa sijui mseleleko,
Kibenteni.
Na vipi
lakini kwa wanawake haya
Hivi
nikipinga?
hawaongeagi chochote, inakuwa ni kawaida.
hapo kuna watu nasikia wanaitwa mashuga mami. Kuna watu nasikia wanaitwa mashuga mami.
Ndio hao wanalea watu.
Kuna kitu kimoja hamjaelewa. Kwa sababu nyie naweza nikasema kwa mwanaume inaweza ikachukuliwa tofauti, lakini kwa mwanamke sio sawa, kwa sababu mnaona vipi nikichukulia kwamba wadada wengi wa umri mdogo Tunakuwa katika mahusiano na watu wazima kwa sababu tunataka watu ambao wamepanuka akili. Unajua kufanya mahusiano na nyie vijana wadogo wadogo kuna changamoto sana.
Tuombe radhi kidogo.
Tuombe radhi. Kwanza hapo tuombe radhi.
Hebu
Tuombe radhi kwanza. Hapo ndo kipindi kiendelee. Auntie Julie, tuombe radhi.
Vijana,
Sema baadhi, weka baadhi, weka
Hatujapanuka akili.
baadhi ya vijana
neno baadhi. Hapo sawa.
Wote.
wenye umri mdogo, baadhi ya vijana akili zao hazijapevuka, ugomvi hauishi, mambo hayaeleweki.
Baadhi, baadhi, hapo nimekuelewa. Na kwa wazee sema baadhi, wao watu wazima, sio wote.
Lakini wengi wao, yani wengi wao ukikaa naye una amani kwa sababu mawazo yake yamepanuka. Analeta mambo ya kujenga, sio mambo ya ajabu ajabu.
Nikuulize swali. Umewahi kudeti na mzee? Umewahi kudeti na mzee?
Mzee mtu mzima.
Hiyo ni siri yangu, sio siri ya kumwambia mtazamaji, kwa sababu hapa niko kazini.
Hiyo ni siri yako. Sawa, hiyo ni siri yako. Okay, tusimame.
Tuweke wazi tu kwa sababu tunachokifanya tunaelimisha jamii bwana. Kama ulideti na mzee utuambie unapodeti na wazee mambo yanakuwaje huko?
Mzee mtu mzima.
Wewe nikikuuliza mpaka umekuja kuoa Rashidi na wewe Anko G, Mwafrika mweusi wewe hapa, hamjawahi kudeti na wamama watu wazima?
Mimi
Nijibu, msiogope wake zenu huko nyumbani, niambieni ukweli.
Mimi
Ehe.
Hiyo nitafuta behind.
hiyo ngoja.
Nitafuta nyuma ya kamera.
Ngoja mimi naongea hapa hapa.
Hiyo nitafuta nyuma ya kamera.
Mimi naongea hapa hapa.
Ehe, wewe ongea hapa.
Mimi sikuona sababu ya kudeti na wazee kwa sababu mimi sio mzee.
Okay, wewe hujawahi kudeti kabisa na mama naye kuzidi.
Sijawahi kudeti na mzee.
Wewe ni ambao unataka nikuone behind the scene, usha date hutaki kusema.
Sio mama. Sijawahi kudate na mama.
Miaka 40.
Hapana.
Miaka 40 sasa unampeleka wapi huyo?
Mwafrika mweusi miaka 40, 35.
Hivi hebu subiri, nasimama naye vipi kwanza? Yaani na mwanzaje?
Vipi kiaje? Si mnasimamia miguu, mnasimamia.
Subiri kwanza. Naanzaje kwamba hello, samani mama, hebu subiri, yaani ndo natolea mfano yani namkuta mama.
Kwa
Mtazamaji wangu ambaye una date na mtu ambaye anakuzidi umri, wala usikate tamaa.
Mama ni
Hawa ni
asikate tamaa.
Ngoja kwanza,
vijana, lazima waweze
Kwa
sikiliza wewe.
kuwasapoti vijana wenzao.
wanawake haina shida. Kwa wanawake wasichana,
Sawa.
Aha.
Ngoja hebu tuje hapa.
mwanamke kuwa na mwanamume ambaye amemzidi umri ni kawaida.
Auntie Julie, subiri. Mwafrika subiri.
Ila kwa wanaume
Auntie Julie, ngoja kwanza. Yaani mimi hapa na umri wangu huu, sawa nimeoa. Umeelewa? Sawa nimeoa. Tuashumu sijaoa.
Mtazamaji, Anko G ameoa.
Subiri. Sawa, wanajua, wanaelewa.
Tuendelee.
Kila kitu wanaelewa.
Aya, tuendelee.
Wanajua, wananifuatilia sana kwenye Facebook yangu huko na mitandao mingine.
Sawa. Tuendelee.
Wanajua kama nimeoa.
Umeoa tayari.
Tuashumu sijaoa bado.
Mfano
Mfano. Yaani sasa nakutana mbibi mwenye miaka 50.
So sema mama hata miaka 40.
Miaka 40. Yaani kwanza yani kumapproach naanzaje yani?
Shikamoo mama.
Naanza shikamoo mama au we dada, njoo nataka kuongea na wewe.
Ni kawaida.
Sema hizi, umesikia?
No.
Hizi mara nyingi hazifanyikagi hivi kawaida.
Kwanza ngoja nikwambie.
Hii itakuwa ni mitandaoni, ndio unamfuata jimama limeji.
Ngoja niwaweke sawa. Acha mtandaoni.
Unajua mitandaoni ndio unaona mama kapiga picha kajisnap kajibinua binua.
Msikilize huyu, msikilize huyu. Msikilize huyu.
Kwani mabinti wadogo saizi yangu mimi ambao wanakutana na watu wazima kuanzia miaka 40, wao wanatu approach vipi?
Ndio unaona kabisa huyo.
Yaani kawaida kidijitali, hey hello, naomba namba yako.
Kawaida.
Kila kitu tunamaliza kwenye simu. Vile vile wewe utamfuata yule mama, si ndio? Cha msingi mimi nahisi ni upendo. Mimi masuala ya miaka sioni kama yanamata.
Sasa mimi yani swali la msingi nalojiuliza, sawa, namba yake nitapata.
Nampataje? Yaani nampataje mama? Kwa mwanamke ni rahisi. Wewe unafuata, mimi nafuata, unajua.
Ngoja, yani namba yake nitapata.
Mimi na approach.
Unajua kwa subiri Mwafrika. Kwa wanaume hata angekuwa mzee sana, mdada akiapproachiwa na mzee. Kwanza wadada wa siku hizi wanapenda kabisa wazee. Umeelewa?
Watu wazima tuseme.
Na ndio maana huyu anatetea. Achana watu wazee kabisa, yani wazee miaka 50 60.
Anko G, sema baadhi ya wadada.
Subiri. Wadada wengi.
Okay.
Wadada wengi. Tunarudi hapa kwenye point. Sawa, nitapata namba ya huyo mama sijui mbibi huyo. Nitapata namba yake. Maana wengine unakuta hadi sura kabisa yani zimekunjamana. Sasa yani mimi naanzaje swaga yani sasa nataka hapa ndo nimuingie bibi.
Anakutongoza yeye labda. Kama anakufuata yeye anakuanza kukupa sawa.
Hapo mnakosea. Kwa sababu mkisema hivyo mnataka kumhakikishia yule kijana mwenzenu ambaye yeye
Mwafrika,
Ameoa.
anaweza kama ameoa ama hajaoa, anapenda zake watu wazima kwa sababu ana sababu zake za msingi.
Si yule kuna
Kwa sababu hata baadhi ya nyinyi ambao mmeoa mnawatafuta wale watu wazima, si ndio? Wewe sema tu kwamba huna njia za kwenda kumapproach yule mama, lakini wenzio wanazo.
So issue sio njia.
Lakini turudi kimaadili.
Heshima namwangalia.
Turudi kimaadili. Tumezungumza yote, turudi kimaadili. Ni sawa kijana kudeti na mzee?
Kwa upande gani wa jinsia ipi?
Tuzungumzie zote, lakini hususan kwa jinsia ya kiume
Ni sawa. Ni sawa.
Kwa ya kiume mimi nasema sio sana.
zaidi labda.
Ni sawa. Mimi nasema ni sawa.
Kwa ya kiume kwa nini atupe sababu yake afu na mimi nitoe sababu zangu
Hebu ngoja tupe sababu huyu.
Mtazamaji, naomba niwapatie sababu.
za msingi kabisa.
Sababu za msingi kabisa na za maana.
Eh.
Mimi ninachoona, kwa nini watu wanadeti na watu wazima wanaowazidi bila wasiwasi wowote, ni kwa sababu mtu anajali ule upendo na kule kujaliwa anakokutoa kwa yule mpenzi wake, kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Mm. Mm. Kwa mwanamume. Mm.
Kwa mfano, wewe ni kijana wa kiume una miaka 22, 23, 24, 25.
Mm. Mm.
30.
Umepata mama ambaye ana miaka tuseme mtu mzima anaanzia miaka 35 40.
40, 40.
40.
40.
Mm.
Anakupenda, anakujali, haijalishi ameolewa ama alikuwa hajaolewa.
Mm. Mm.
Ana watoto hana watoto, lakini anakupenda, anakujali.
Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe unapigia debe michepuko. Umesema hawa wameolewa.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Amesema na walioolewa.
Ngoja amalize, anatetea pointi yake.
Kwa nini usiniache
Namsikiliza huyu.
Mwache
Haya, maliza, maliza.
nikamaliza? Kwa nini usiniache nikamaliza na pointi zangu?
amalize pointi yake. Maliza Auntie Julie.
Unaona? Sasa kama anakujali na mnapendana, sio kwamba anakubemenda kwa lugha nyingine, hapana.
Mm. Mm.
Mnapendana, mnajaliana, mnapeana furaha. Mimi naweka tik. Ninachokijali kwenye mahusiano ni furaha ya mtu anayoipata na namna wanavyoheshimiana. Kwa sababu hamdeti miaka.
Kwa muda.
Umemaliza sababu zako?
Guys, hamdeti miaka.
Sawa, tumekuelewa.
Sababu ya pili, kwa
Ngoja. Hapo kwenye amdate miaka si ndo sielewi yani.
mahusiano sio kufanya mahusiano kutokana na umri.
Sio umri.
Sio umri, sio umri ni namba. Hiyo 40 ni namba 40. Upo mpaka sasa hivi 40.
Kwa hiyo wewe point yako ni ipi sasa hapo?
Mimi Juliet, si ndio?
Yaani kwamba mna date kwa muda au mnaoana kabisa?
Point yangu ni kwamba
Kwa sababu yule wajina wako yule wajina wako ambao tumemwona na trend kwenye mitandao.
Kuna kitu kinaitwa future hapo. Wameoana yule.
Kanisani wanafunga ndoa. Mimi Juliet na kupokea wewe fulani na pete wamevalishana na mchungaji amebariki.
Si wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda kadhaa, si ndio?
Eh. Mm.
It means wameridhiana. Sawa hapo.
Hebu turudi, hebu turudi.
Kama wameridhiana wanapeana furaha.
Unajua kuna mambo mengine. Hebu tujikumbushie zamani bwana. Dogo Janja yule msanii alikuwa na nani?
Alioa.
Na wale umri wao vipi pale?
Yaani mimi kudumu sio shida.
Walidumu?
Labda ni mitafaruku midogo midogo ilitokea. Lakini vipi kama walikuwa wanapeana furaha, wameongelea wakaoana wakaendelea mwisho mpaka mwisho.
Lakini sawa, mimi labda nije pointi zako sijui ulimaliza au ngoja maliza. Mimi ngoja
Nilikuwa namalizia kwa upande wa kijana wa kike.
tumalizie alafu mimi nije niweke sababu zangu.
Kijana wa kike kuwa kwanza, naomba niseme wanapendelea sana kuwa na mtu ambaye amemzidi umri kwa sababu za sio mtazamo actually, sio pesa.
Mm. Mm. Kwa nini? Pesa ama? Mm.
Julie, subiri.
Kuna swala zima la mtu kumzidi yani upana wa ufikra.
Mm.
Mimi nina miaka 23 hapa nilipo.
Mm.
Nifanye mahusiano na kijana wa miaka 23, 24. Kwa kawaida hata kitaalamu wanashauri kijana ambaye natakiwa niwe naye kwenye mahusiano anilenji kuanzia miaka 5 mpaka 7. Huyo ni kijana ambaye natakiwa kama niko serious. Si ndio?
Una mchumba?
Nane?
Wewe.
Hilo nifuate tu.
Nyuma ya kamera au sio?
Baada ya hapa, nyuma ya kamera,
Sawa,
Haya, sikiliza.
sio mbele ya kamera.
mi naona ametetea vizuri kwa upande wake. Lakini sasa tukija kwenye upande wa kwangu mimi naamini kwamba kwa wadada ama wasichana kudate na mtu ambaye amemzidi umri sio kitu cha ajabu, akistaajabishi, kwa sababu tangu kipindi hicho haya mambo yapo. Utakuja kwenye vitabu vya dini upande labda wa Kiislamu, tumeona hata viongozi wa dini wa kipindi hicho kwa, lakini kwa mwanamume kuwa na mwanamke ambaye amemzidi umri kitamaduni haiko sawa.
Lakini Mwafrika. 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 Mimi
Yaani unakuwa na mtu ana umri wa mama yako hivi anamuhitaji.
subiri Mwafrika.
Tena hata mama yako labda mdogo, mama yako ana miaka 40 na miaka 45, anamwamkia
Mwafrika.
Haijalishi, wanapendana.
Mwafrika na Auntie Julie.
mzazi atakubali.
Mwafrika Auntie Julie, mnisikilize.
Yeah. Kwanza hapo ndipo naanza kukosea.
Nisikilize kwanza. Mimi na point yangu hapa moja.
Mm.
Mimi hapa msimamo wangu ni huu.
Mm. Mhm.
Hapa tutajadili yote, msimamo wangu ni huu.
Wa kwako lakini.
Hata mniletee hapa yani sijui bastola sijui nini, mnipige risasi. Mimi sibadilishi msimamo wangu.
Mhm. Upi hiyo?
Swala la mtu kuolewa na mtu aliyemzidi umri. Labda hapa kuolewa na kuoa vyote, yani vyote mimi napinga.
Kuolewa. Kuolewa haina tatizo.
Labda ungesema mnazidiana miaka 2, 3, 4, 5. Lakini mtu analingana na baba yako, mtu analingana na mama yako. Una date naye, who are you by the way? Inamaanisha watu wamekosa kudate nao kweli?
Shida sio kukosa.
Mimi sikubaliani na nyinyi.
Huo msimamo wako.
Vipi kama wapo halafu huo ni wa kwako.
Mimi ni msimamo wangu. Hata mnipige risasi.
Huo ni wa kwako.
Wa kwangu.
Kasema msimamo wako.
Haina shida.
Msimamo wangu.
Naomba tuendelee. Mwafrika. Mimi huo msimamo siendani nao kwa sababu kwa kweli kwa fikira zangu sidhani kama ni kosa. Yaani mimi ninachodhani zaidi kwenye mahusiano, nadhani ni furaha ya mtu na namna wanavyoheshimiana. Masuala ya umri, jamani, hizi ni namba.
Lakini Julie,
Sasa Antijulie, ngoja nimuulize swali hapo hapo. Wanaodumu kwenye mahusiano wengine wanalingana umri, wengine wamezidiana mwaka mmoja, yani tuseme lika ambalo linaendana. Sawa? Kwa mfano kama mimi nimemoa mwanamke ambaye ni wa rika langu, na kuna wengine tunaona wengi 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 wako kwenye ndoa na nini. Hao wanaodumu na ni wa rika moja, wao wana nini cha tofauti mpaka wewe unasema kwamba utetee ni sahihi uolewe na mbabu aliyekuzidi umri?
Sasa wao,
Mimi na wasiwasi na huyu.
wanatumia njia gani?
Mimi na wasiwasi na huyu. Ina maana hawa hawana furaha.
ngoja nikwambie.
Hawana furaha.
Anko G, swala zima la
Tukuulize wewe, huna furaha na mkeo
Mimi furaha
mahusiano.
unamuoa?
ninayo mpaka nilivyovaa hapa nguo nimekuja ofisini kaninyoshea mke wangu.
Swala zima la mahusiano linaambatana na vitu vingi, ikiwemo swala zima la uchaguaji wa mwenza wako. Unaposema wewe una furaha, baba ni wewe, kwa sababu huenda una njia zako ulifanikisha ukachagua mtu ambaye atakupa furaha. Upande huo kumbuka kwamba kuna vijana wenzio wanateseka kwenye mahusiano na wameoa watu wa rika zao, si ndio? Wewe umenyoshewa, kuna mwenzio hajanyoshewa na kaamka asubuhi karushiwa nguo. Hiyo ni sahihi, si ndio?
Sasa kwani hakuna walioolewa na wanaozidi umri na wanateseka?
Wote pale, ndio maana hakuna kizuri kisichokuwa na kibaya. Lakini mimi ninachojaribu kutetea ni kwamba mtazamaji wetu mwenye mtu kwenye mahusiano ambaye wanalingana umri, mwenye mtu kwenye mahusiano ambaye hawalingani umri, kamridhia, kampenda, anamfurahisha, ana amani, nampa ruhusa kudate naye.
Mwafrika, kabla hujaongea
Simpingi kuolewa.
Nimemuelewa Julia.
Mwafrika.
Nilichomuelewa kipo.
Subiri, utaongea nikimaliza. Namaliza hapa afu ongee. Alafu huko mbele nisongei sana. Tunakaribia kumaliza kipindi. Iko hivi. Fanya research. Mimi nimeshafanya research na ndio maana naongea na ndio maana naweka msimamo. Ukikuta binti ana date na mtu ambaye ana miaka kuanzia 40 kwenda mbele, asilimia kubwa ni kimaslahi, anafuata pesa, sio mapenzi. Anafuata pesa, sio mapenzi. Kwa sababu mabinti wa sasa hivi wanachokiangalia, anasema siwezi kuolewa na kijana tunayelingana umri kwa sababu hana pesa. Anasema huyu mbabu kwanza hapa alipo pensheni inakaribia kuingia, huyu mzee alipa na miradi, kwa hiyo nikienda pale siteseki. Ndo wadada wanaangalia hicho zaidi. Ukija kwa wanaume pia fuatilia, hakuna mwanaume mdogo anayeolewa na mama au mbibi hajaenda kuolewa kwa mbibi ambaye ana hela. Haipo hiyo. Hautakuja kukuta eti mtu tukapenda tukapenda tu. Haipo. Fuatilia.
Mteremko.
Vijana wanaoolewa na kuoa kwa watu ambao wanawazidi umri wanapenda mseleleko. Full stop. Alafu endelea na point yako.
Mimi kuna ambacho nilichomuelewa Julia, Auntie Julia alichokisema kwamba mtu akiliziana, wameelewana. Kwa hiyo hapa mimi nachokiona ni kwamba ile issue kwamba umri sijui ana miaka 40 ndio anakuwa vizuri, watu wazima, sijui umri fulani wanasumbua. Mimi naona kuna muda hata hii hazina nafasi. Kumbe hata mwenye miaka 40 50 pia wanaweza kuwa na matatizo yao. Hata wenye miaka 20 hadi 25 30 wana matatizo yao. Kwa hiyo kinachokuja ni kwamba kuliziana na kuelewana. Ila mimi nitakachokipinga tu kwenye mwanamume umri mdogo kuolewa na mwanamke mwenye umri mkubwa.
Mimi jamani, naomba msimamo wangu nipigwe, yani msimamo wangu
Hapo mimi ndo nitakapopinga. Hadi hata kipindi kikiongezwa mwaka, mimi nitapinga.
Yaani hata hiki kipindi kiongezeke tufanye masaa 5 hapa.
Mimi bado.
Mimi nimefanya research yangu, sawa? Tena hii michezo sana iko kwenye miji mikubwa. Nenda Dar es Salaam, nenda wapi? Hivi ushai kusikia mtu akabanga eti kijana mdogo anaolewa na anaenda kumoa si mwanamke mwenye miaka 40 si 50 ngapi ngapi? Hakuna. Ukienda Mwanza, ukienda Dar, ukienda labda Arusha wapi, ndo haya mambo yapo. Kwa sababu gani? Huyu mtu kiangalia anaenda kuolewa kwa mwanaume ambaye ana hela. Kwa nini sio kama anatafuta furaha
Kwa maanisha kwenye majiji.
haya.
kweli na ni maridhiano? Kwa nini wasiolewe na mababu maskini?
Naomba nikuulize swali Anko
Wababu maskini.
Kwa nini subiri wadada subiri.
G. Naomba nikuulize swali. Vipi kama mdada ana pesa yake na bado amempenda mtu ambaye anamzidi umri? Hiyo nayo tunaiweka vipi? Kwamba mimi nimeondoka kwa tamaa ya
Hayo ni mapenzi. Hayo ni mapenzi.
Hiyo
pesa?
Hayo mapenzi.
tutaiongelea kwenye kipindi kingine.
Lakini hayo ni mapenzi.
Hata hapa kipo, kwa sababu mimi nina pesa, nina miaka 20, si ndio?
Hayo ni mapenzi.
Nimempenda yule baba, ana miaka 40 Hata mimi namzidi pesa, japo mimi ni mdogo. Hiyo tunaiwekaje? Ni tamaa ya pesa. Bro, wengine wanakea. Kuna vitu vinaambatana na pesa.
Sasa ndio maana nikasema hivi, sawa, hiyo sawa.
Hata vijana wanatakiwa wapate uchungu, watafute pesa, waache kusingizia kwamba watu wanaongeza pesa.
Ila uhalisia kwa wadada zetu, subiri kwanza kidogo. Wana tabia, unajua mfano si wakati tuko labda vioni, unakuta unataka kudeti na mdada, atakwambia tu wewe mwenyewe unagewa hela kama unayopata mimi, hataki kudeti na wewe kwa sababu anaamini yaani kuna lile swali, utanipa nini?
Sasa shida ndio inaanzia hapo.
Utanipa nini? Yaani hapo ndio inapoanzaga.
Shida ndio inaanzia hapo.
Wanaanzaga baba.
Shida ndio inaanzia hapo kwamba wanawake wengi hususan waliopita vyuoni, hususan sawa, hususan waliopita vyuoni, sana sana waliopita vyuoni, ni mara chache sana kukuta mdada na date na mtu ambaye yani hampi hela.
Eh, wasichana, sema wasichana. Iwe vioni ama sio vioni. Mm. Mm.
Ushanielewa?
Au kumpa hela au kumtimizia majukumu yake, mahitaji yake.
Sasa unajiuliza huyu mdada yani hela yani, na ndio maana unaweza kukuta wadada wengi wa vyuoni unakuta hii tutakuja tuizungumzie, unakuta huku wazazi wake wanampa pesa, huku anapata bumu, na huku ana masponsa.
Mm.
Yani sio kama anadate na mtu mmoja, ana mtu ambaye yani huyu anahakikisha kwamba labda out za weekend zile nini, gari lipo full mafuta kila weekend. Sawa? Kuna mtu wa bando baba, kuna mtu wa chakula cha kila siku, kuna mtu wa saluni kumpeleka kupendeza, asuke sijui nywele za aina gani, ana mtu maybe wa nini.
Mhm. Mm. Mhm. Au alompenda tu.
Ehe, na humo sasa kuna mwingine ambaye amempenda kiukweli ukweli, na huyo aliyempenda kiukweli ukweli mara nyingi unakuta wamewacha kwao kule wanakozaliwa vijijini, Bukililo wapi huko, lakini huyu wa Mwanza huyu anayeishi karibu na chuo cha Sauti, huyu mwingine nimesahau, kuna wakodi ya nyumba mwingine analipa kodi ya nyumba na huyu analipa, inawezekana analipa mwaka mzima na nini na nini.
Eh. Mm. Mm.
Ndio maisha dada zetu sasa hivi, na ndio maana hawataki kuolewa na watu wanaolingana nao, kwa sababu hawana pesa za kuwapa za kutosha.
Hawana pesa na baadhi hawana care, hawajali, ni mabaili.
Umesikia?
Vijana mtafute, mkiambiwa ukweli msinune.
Umesikia? Umesikia?
Unajua Aunty Julia unazunguka alafu unarudi pale pale kwenye ubaili.
Umesikia? Sasa wewe kwa umeona, ndio maana nilisema msimamo wangu utabaki ni
Yaani pale unarudi pale pale.
Ngoja
huo.
Mm.
wewe Goodluck, kila siku si unaacha pesa nyumbani kwako?
Naacha ndio.
Mweusi, si unaacha pesa nyumbani kwako Mwafrika?
Naacha, naacha, naacha.
Ehe.
Mm.
Kwa nini mnawajali hao wake zenu? Kwa sababu mnatambua kwamba wanahitaji kujaliwa.
Sasa Aunty Julie, tunarudi hapo hapo. Mimi sijakuweka ndani.
Ngoja kwanza. Vijana walio wengi ukideti nao anakuja na ile ya sentensi ya kwamba tunatafuta, hajui kwamba mimi anahitaji kunijali kwa chochote kidogo.
Subiri, subiri, subiri.
Wadada wanalizika sana na vitu vidogo vidogo.
Ni sawa. Ngoja niongee na wewe. Sawa. Mimi kabla sijaoa, nimeshapitia mahusiano tofauti tofauti. Umeelewa? Wakati niko chuo, labda naweza nikasema nimejaribu kudate na mdada wa chuo, sawa? Lakini naangalia, nimedate naye tu wiki moja, anaanza kuniomba hela ya hiki, hela ya hiki, hela ya hiki, hela ya hiki. Na anajua kabisa uhalisia wa maisha yangu. Mimi mwenyewe nategemea pesa kutoka kwa wazazi, na labda nimefanya vishughuli shughuli kidogo kidogo ndo naingiza pesa. Maisha yangu anayajua kabisa totally, bado ananiomba pesa. Na ukimnyima, ukimwambia ukweli kwamba sasa hivi hali yangu iko hivi na hivi, haelewi. Umeelewa? Unakuja labda moja nijaribu ni date na mtu wa mtaani, na yeye unakuta yuko vile vile. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi nilipata mtu sahihi ambaye hata nilipokuwa kwenye kipindi cha mahusiano nilimpima kabisa, nikaona huyu yuko tofauti na wote ambao nimewahi kudate nao. Subiri nimalizie.
Mm.
Subiri nimalizie. Umeuliza kwa nini tunaacha matumizi nyumbani. Tunaacha kwa sababu hii moja. Wake zetu ambao tumewacha nyumbani, sijajua, nizungumzie kwa mke wangu mimi.
Mm.
Anajua kabisa uchumi wangu ni wa kiwango gani. Kwa hata ikitokea siku nimeacha matumizi nyumbani au sijaacha matumizi nyumbani, haoni tatizo, anajua kabisa kwamba hali ya mume wangu leo iko hivi. Lakini maisha ya wadada wengi hususan waliopita vyuo, hujaacha matumizi tu siku moja, anakukaba shati, hakuna kwenda kazini, unatokaje hujaniachia hela, unatokaje hivi na hivi na hivi.
Ankoji, umeshawahi kumwachia kumpa mpenzi wako uliyewahi kudate naye, kumpa au kumjali kiasi unachohisi anataka au anatakiwa kuwa nacho bila yeye kukuomba?
Subiri. Sijaelewa swali lako hapo.
Yaani ulikuwa una date na mdada, wewe Kwamba mdada wako anahitaji kupendeza, anahitaji labda kupata vitu fulani fulani, mahitaji yake tu madogo madogo.
Kutoa bila kuombwa.
Ulishawahi kukua unampa tu matumizi bila yeye kukuomba?
Hiyo nimewahi kufanya.
Umewahi kufanya?
Hiyo nimewahi kufanya. Na
Unahisi vijana wenzio wanafanya hiyo?
siwezi kujua, lakini maisha ya vijana hatutofautiani sana.
Mnatofautiana sana. Vijana walio wewe mnapenda kuombwa bila kutimiza wajibu wenu. Unajua kwamba kuacha yale matumizi ulikuwa ni wajibu wako kwa mpenzi wako? Ni wajibu.
Yaani mkiwa wachumba, ngoja, mkiwa wachumba au kwenye ndoa.
Mnapenda kuombwa. Yaani mpaka tuchati. Nikwambie Chidie, unajua mimi leo sijasuka. Kwani wewe ulikuwa hujui kwamba mimi sijasuka? Kila siku tena siku hizi dijitali imerahisisha video call, napiga video call unaniona kabisa nywele zimecharuka.
Mibutu au?
Unaona mibutu alafu nalizika nayo.
Lakini sasa tunarudi.
Alafu ukiniona nimependeza, hujatuma hela unaniambia bebi wangu umependeza. Kweli, are you serious?
Tunarudi hapa. Tunarudi hapa.
Kwani serious?
Tunarudi hapa.
Care.
Tunarudi hapa. Uko kwenye mahusiano.
Aha. Mm.
Je, hayo matumizi ambayo unatamani mimi nikupe kabla hujaniomba, nina uwezo nayo?
Mm.
Maybe unataka kusuka nywele za 70,000.
Mhm.
Mimi mwenyewe inawezekana kwa mwezi sina kipato cha 70,000, au kama nakipata kipato cha 70,000 nagawa huku nilipe kodi ya nyumba, huku nifanye hiki, huku nifanye hiki. Kwa sababu wadada wengi hawafikirii kwamba huyu nipo naye kwenye mahusiano, tupeane mipango hii na hii na hii tukiwa kwenye uchumba, ili tunapoingia kwenye ndoa tufanye hivi.
Hata kile kidogo. Mhm.
Mimi sio kwamba namsifia mke wangu, lakini mimi nimefanya mambo mengi sana mke wangu kabla hatujaoana. Mimi nipo chuo, yeye yuko mtaani. Ananipa idea tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi labda nimepata pesa namwambia okay, hebu fanya hiki kwenye pesa hii. Anaendeleza kitu fulani. Mpaka tunarudi na narudi natoka chuo nakuta kuna kitu fulani, kuna hatua fulani ameipiga. Lakini kwa wadada wengi hawako hivi. Anataka yeye unampa pesa ambazo zinaenda hapo hazizai chochote.
Sawa. Good luck.
Let's say nakupa hela ya saluni 70,000.
Mimi. Mhm.
Alafu nini sasa?
Alafu yani labda nilikuwa nipo chuo, wewe uko mtaani.
Mhm.
Tuko kwenye mahusiano. Haya, nimekupa 70,000. Umesuka, umemaliza, umependeza, sawa.
Mm.
Na kupendeza kwenyewe Mwafrika, ukimpendezesha mdada umesuka, amesuka vizuri, amependeza, ameingia tu mtaani, pa umewapendezeshea wahuni. Wahuni tayari wanapita naye.
Good luck. Naomba tuwekane wazi swala moja, si ndio?
Yaani wewe unatoa hela ya saluni, hapa naye anayekula mshikaji tu wa mtaani, shamba boy.
Tafadhali. Good luck. Naomba tuwekane wazi swala moja. Rashidi.
Mm.
Swala zima la wewe, naweza nikasema ulipata mtu ambaye ni sahihi, lakini walio wengi sio kwamba hakuna watu wanapata watu sahihi, wapo kama wewe. Sitaki tubezi upande mmoja, kwa sababu kuna watu pia
Hatubezi.
Hatubezi sehemu.
wanateseka kwa kupata watu ambao sio sahihi, si ndio? Hilo liko wazi na ni kweli, lakini swala zima lililoko hapo, jamani, vijana wengi kujali ni tatizo mpaka aombwe. Sasa ni tofauti na watu wazima, kwa sababu mtu mzima yeye akili yake imesha, yani anajua, anaweza kakaa na mimi Juliet, si ndio?
Mimi nitakupa sababu kwa nini dada.
Amekaa na mimi Juliet, wala kaamka asubuhi ananijulia hali, ananiambia okay, kuna pesa ya matumizi nimekutumia, umeiona?
Mm.
Vijana ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya hivyo. Unahisi ni kwa nini?
Nitakwambia kwa nini. Subiri, mimi nitakwambia kwa nini.
Mwafrika, na swali.
Mm.
Mhm.
Hivi wewe ni mdada na watu asilimia kubwa miaka 40 50 wana familia zao, wana watoto, wana wake zao, sawa?
Mhm. Mhm. Sawa sawa,
Unaamka asubuhi unakutana na mwamala wa 50,000 au laki.
Mm.
Hivi wewe kama mdada unafurahia, sawa, unafurahia care.
Ambaye unaenda kuwa mama wa baadaye na wewe.
Unafurahia care, sawa?
Mm.
Unafurahia mapenzi anayokuonesha. Lakini huwezi jua amekutumia 100,000, lakini kule wanakula tembele kule.
huo ni wajibu wake yeye kujua, ni wajibu wake, sio wangu mimi.
Umesikia? Halafu wakati huo huo wewe mwenyewe unatarajia kuwa mama.
Mhm. Mhm.
Mm.
Hivi unafikiri unavyotumiwa wewe atakaye kuoa wewe, kwa sababu huyu mzee inawezekana mna date tu ila hatakuoa.
Mhm.
Mm. Mm.
Atakaye kuoa wewe hauoni kama na yeye anaweza yani baadaye yuko na wewe huku kuna mtu mwingine anamhudumia kule
Mm.
Alafu unakula ugali tembele.
pembeni.
Amhudumie ni sawa, cha msingi atambue nafasi yangu kwake, si ndio?
Unakula ugali tembele alafu mtu anatumia asubuhi
Ni
Babu.
100,000.
sawa, si anatambua nafasi yangu kwake?
Wewe unagawa 5,000 asubuhi.
Ndio ile kauli ya malipo hapa hapa. Yaani unachofanya leo ndio hicho hicho utafanyiwa wewe baadaye.
Yaani naomba nikwambie hivi, nifanyiwe nisifanyiwe, nilipwe nisilipwe, ninachojali pale kukiangalia ni kujali majukumu yangu.
Mm. Mm.
Mimi nayajua, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikawa niko na yule, nina familia yangu pembeni, si ndio?
Mimi nitakapo nimwambie ama nisimwambie ajitume kunipatia kitu ninachomuomba, kama ni mtaji, kama ni mradi tunaendesha, kama ni nini. Yeye labda mimi ambacho naweza nikafanya, si ndio? Mimi sina, anakuwa ameniweka wazi kwamba labda ana familia, si ndio? Sitoingia kwenye familia yake kwa namna yoyote ile, ama kumkosanisha na familia yake. Lakini zaidi labda nikiwa naye ama wadada wengine mkiwa nao, jamani, waambieni huko, jamani, mfanye kuwe na amani.
Kwa hiyo unaunga mkono swala la mchepuko.
Yaani kama anapata furaha na amani, tik, chepuka, haina shida kabisa, chepuka.
Julie, Auntie Julie, unajua kweli unaweza ukasema hivyo.
Kwa sababu sio kila familia zina amani. Ya Goodluck ina amani, nyingine zinaungua, watu wanateseka.
Unaweza yes, ni kweli.
Acha watu wapate furaha.
Wewe unapofurahi mwingine anaumia, ni kweli.
Hivyo vipo sawa.
Wewe unaacha mwingine hana.
Goodluck pia anaweza kawa anafurahia sasa hivi atakuja kuumia, ila tuombee.
Hatujui. Lakini sasa mimi nakuja kwenye hiyo point.
Tuendelee.
Kuna sehemu ulisema kuna kauli kwamba kuna ukasema labda Anko G labda amepata mwanamke ambaye yeye ana bahati. Lakini kabla ya kuwa na hiyo bahati kuna mahusiano alishayapitia.
Mengi tu na yakamchachafya kweli kweli
Sawa, ambayo yalikuwa yanamsumbua, si ndio?
sana.
Kwa nini sikuumia nikasema nichukue wazee?
Usiseme ana bahati.
Kama niliumia kama wanavyoumia wengine, kwa nini sikusema basi vijana wenzangu mimi naachana nao, mimi nataka mama anayelingana na mamangu?
Kwa sababu haikuwa nia yako kuwa na mama.
Ah, kumbe wengine wanakuwa na nia.
Twende sambamba. Majibu yako hapa.
Sawa, mimi kuna point nyingine ulizungumza kwamba wakaka hawakei sana, wababa au wenye umri ambao wamekuwa kidogo machua.
Majibu yako hapa, tuendelee. Kutokana na tafiti zangu, wakaka kea ni ndogo sana hadi waombweombwe.
Si ndio? Mimi nataka nikupe sababu kwa nini.
Na sababu ni nyingi, mchongo mnasikilizia sana.
Mimi nitakupa sababu kwa nini.
Wakaka wanasikilizia sana mchongo.
Tunasikilizia kwa sababu mimi siwezi kukuongopea kwamba sina hela. Nikikwambia sina hela, hauwezi ukaendelea kuwa na mimi.
Sio ukweli sasa huo. Kwa nini usiniambie mimi leo Juliet nimekwama?
Hivi unajua nyinyi wadada wengi mnapenda, subiri.
Hivi unaweza ukadate na mtu afu usijue uchumi wake bwana?
Angoji subiri. Wadada wengi
Wengine mnasema uongo sio wa kweli. Goodluck wewe.
tumeamini mnapenda kuongopewa, ndo maana tukiwaambia ukweli hamtaki.
Wewe umemwambia ukweli mchumba wako kwa sababu wewe umetumiwa kuwa mkweli. Lakini kuna watu wengi wanadate na mtu ni fundi gereji lakini wanamjua kama nani? Wanamjua kama anafanya kazi CRDB.
Hapo kuna rafiki yangu mimi hapa nikuchekesha hapo kidogo. Yeye ni fundi gereji. Tena wa magari makubwa hayo, anafungua injini, lakini sasa jamaa akienda sehemu anajitambulisha kama ni dancer wa Harmonize hivyo.
Wa wapi wa Buguruni?
Yaani kuongea na msichana anajifanya yupo kwa Harmonize nini Konde Boy. Hizo zipo. Lakini kuna wengine ambao wanatamani kuongea ukweli.
Fake life hiyo inaitwa.
Mfano mimi labda kwenye wakati niko chuo, mimi nimebahatika nikawa na nafasi fulani, nishaikuwa rais chuo. Lakini nimekuwa rais chuo lakini uchumi wangu sio mkubwa, ni wa kawaida ambao hautishi, hauna
President wewe
Kwenye baraza lako la mawaziri watu wanakuzidi uchumi.
maajabu. Wananizidi uchumi. Nikawa labda nimepata kasichana fulani, nikawa nako. Sawa, niko chuo.
Kama rais.
Nikiwa kama rais.
Safi sana.
Nimekaa naye, waliamini kwamba rais mimi nina mpunga.
Natumia cheo vizuri.
Wengi wanaamini mtu ukiwa rais chuo labda una hela, unapokea.
Una hela.
Tunajua tuna siri zetu wenyewe ambazo tunazificha wenyewe, tunazijua tunavyoishi.
Wadada wanakufukuzia.
Ili nisiharibu CV yangu nje, sasa kusema bwana mimi silipi au hela naolipa au naipata ndogo. Huwa hatusemi hizo mambo. Lakini imeenda imeenda, mimi naonekana future yangu bado. Chumba napokaa labda nimepangiwa na mzee, sijui nini, kila kitu hela wewe napewa. Sasa kuna vitu anavihitaji vikubwa mimi siwezi kuvitoa. Umeona?
Kwa nini usimwambie ukweli sasa?
Nikimwambia ukweli wakati nishaona mambo yake ya juu, mtu ushamuona kabisa hata vitu anavyovivaa, mambo anaonekana nayo anayaongea, anaongea anawaza labda anakwambia chumba labda cha kupanga cha laki, akiongea wewe anawaza labda uwe na gari. Mimi nitakwambiaje ukweli wangu ambao mimi hata basikeli similiki?
Sema ukweli akupende kama anakupenda vile ulivyo, akupende vile ulivyo.
Ni
Hapo ndipo
Sasa unakuta tatizo
ngumu.
mnafeli.
Anataka gari.
kumbadilisha mdada,
Yeye anataka gari.
Mnasikilizia michongo mno jamani.
kumbadilisha mdada ni kazi.
Sina hela.
Vijana wenzangu, mnasikilizia michongo mno.
Hivi Auntie Julie, subiri.
Mwambie mtu ukweli.
Mimi natolea mfano labda mimi. Mimi kuna watu ambao labda nilisha date nao huko nyuma. Walinikataa au waliachana na mimi kwa sababu waliamini mimi sina pesa, siwezi kuamudu. Lakini leo hii unaweza kawaangalia watu waliokuwa nao, mimi naweza nikawa na afadhali. Hivi naongea uongo?
Yaani wameenda juu, alafu kule juu kumewashinda, wanarudi tena.
Yaani mimi nina afadhali kuliko wale ambao waliwakimbilia mimi walinikataa kwa sababu ya zile hizo michongo yangu hiyo yanasubiria michongo. Ni hayo hayo. Wameniacha kwa sababu kuna dili nalisubiria likitiki
Unasubiriaga tu michongo.
Nalisikilizie.
tu. Lakini leo hii wamekurupuka, wameona mimi sina kitu, wamemfuata mtu.
Ambaye ameamini yuko sawa, lakini mwisho wa siku bado alichokitaka hajakikuta.
Iko hivyo. Na hayo ndio maisha.
Kwa hiyo yani hii mada naweza tusiimalize, inaweza ikawa mrefu sana.
Kwa kipindi kinaweza kikawa kirefu sana, lakini mtazamaji, tukukumbushe tu kwamba unaweza kuandika maoni yako na sisi tunamaliza kipindi hiki.
Kwenye kuelimishana.
Na sisi tunamaliza kipindi hiki. Mimi msimamo wangu ni huo, hata kama tunafunga kipindi sasa hivi, msimamo wangu ni huo kwamba sioni usahihi kwa mtu kuoa au kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri. Tafuta mtu ambaye ni sahihi kwako. Unaweza ukatafuta mapenzi kwa mtu aliyekuzidi umri na bado ukaenda huko ukaumia zaidi na ukapoteza muda. Na hakuna kitu kibaya kama kupoteza muda. Kwa hiyo kama umekutana na kijana hata kama hana pesa, lakini kijana mwenzako na anaonesha mapenzi kwako, usiangalie maslahi. Unajua unapoangalia pesa, yani ni kama mtu unaangalia pafupi. Lakini unapopata mtu sahihi ni kwamba kuna faida kubwa ya kuwa na mtu ambaye kitu ambacho mnacho mmekitafuta kwa pamoja, mna uchungu nacho, kuliko yule anakupa tu, anakupa tu, anakupa tu afu hujui vimetokea wapi. Utajikuta mwisho wa siku una date hata na watu ambao pesa zao hawazipati kwa uhalali, mwisho wa siku kaingia kwenye hatia. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo na kuingia katika mahusiano ambayo ni sahihi. Kama wewe unaona kuoa mzee au kuolewa na mzee unaona kwako ni sahihi, ni mtazamo wako, lakini mimi kama mimi na mwelimishaji pia na kushauri kwa katika mahusiano ya mtu ambaye mnaendana pia kimawazo.
Ni sawa. Lakini pia mtazamaji wetu, naomba nikutaarifu kwamba kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Usisite kututumia ujumbe ambao unahusiana na kipindi hiki, kwa kipi wewe unakiwaza, ili tuweze kutengeneza mwendelezo wa kipindi kijacho.
Mimi ni Mwafrika.
Na mimi ni Uncle G.
Mimi ni Auntie Julie. Endelea kuwa nasi kututazama vipindi vyetu vinavyoendelea. Tazama zaidi na zaidi, kuna mengi yanakuja na mazuri zaidi. Karibu.
Tuwatakie sikukuu njema pia.
Christmas njema, asante na tukutakia wakati mwema na utazamaji mwema vipindi ambavyo vinapatikana Simamia TV na Simamia Home.